Tarehe 14 Februari ni siku maalum kwa wapendanao, maarufu kama Valentine's Day. Je, siku hii ilitoka wapi? Hujambo na karibu tubaini hili. Chanzo chake huwa na mitazamo mitatu, japo mitazamo yote mitatu hukubaliana kwa vitu vingi na kutofautiana kwa vitu vichache. Mtazamo wa kwanza unasema kuwa Valentine's Day imeanza karne ya tatu huko Roma, ambapo alikuwepo Padri Valentine ambaye alikuja kuheshimiwa kama mtakatifu. Inasemekana kwamba Kaisari wakati huo alikuwa Claudius wa pili. Yeye aliona kuwa askari mkakamavu zaidi ni yule ambaye bado hajaoa, hivyo akapiga marufuku ndoa kwa askari. Valentinus alipinga jambo hili, hivyo kuendelea kufungisha ndoa kwa siri. Mfalme Claudius alipopata habari hizi, aliamuru Valentinus akamatwe na kuuawa. Akiwa gerezani, Valentinus aliandika barua ambayo ilikuwa na salamu za kwanza kwa binti aliyekuja kumsalimia gerezani. Mwisho wa barua alihitimisha kwa maneno haya: kutoka kwa Valentines wako. Toka hapo Valentine anakumbukwa kama mtetezi wa wapendanao na sikukuu yake kuadhimishwa kote duniani. Mtazamo wa pili, siku ya Valentine's Day asili yake ni kutoka dola ya Warumi. Ni siku ya kumbukumbu na sehemu nyingine ni festum, maana yake siku ya daraja la kwanza kwa kumkumbuka Padri Valentine aliyeuawa na utawala wa Kirumi kwa sababu ya kutetea waumini wake kufunga ndoa badala ya kuishi na vimada. Watawala wa dola ya Kirumi walikuwa na fikra za kueneza dola ya Kirumi duniani kote, na hivyo vijana hawakutakiwa kuoa ili wawe huru muda wote kwenda vitani kupigania nchi. Wakioa wangekuwa na uhuru wa kwenda vitani, bali kuwa na familia zao. Vijana wengi wakawa na mtindo wa kuwa na vimada tu, kitu ambacho kanisa ilipinga. Padri Valentine ambaye alikuwa Roma akawa anawahimiza vijana kufunga ndoa badala ya kufanya ngono nje ya ndoa. Akawa anafungisha ndoa kwa siri kwenye makatombe katika mahandaki ya chini ya kanisa ambako kuna sehemu za ibada kwa watu wachache. Alifanya hivyo kwa vile kufunga ndoa hadharani ilikuwa ni kukiuka amri ya wakuu wa dola ya Kirumi. Baadhi ya watu walifichua siri hiyo, hivyo Padri Valentine alishikwa na dola ya Warumi na kuuawa kama shahidi mfiadini kwa ajili ya kutetea waumini wake kufunga ndoa badala ya kufanya ngono nje ya ndoa. Wakristo wakaifanya kumbukumbu ya Padri Valentine kama mfiadini kwa sababu ya kutetea maisha ya wanakanisa kuwa wanandoa. Ikaenea makanisa ya magharibi na hata dunia nzima, ambapo wanakanisa wanamkumbuka Mtume Valentine. Baadaye ikapokeleka na watu hata wasio na imani ya Kikristo kama ni siku ya kufanya kumbukumbu kwa Mtume Valentine kama mtetezi wa ndoa. Maudhui ya siku hiyo kwa watu wasio wa kanisa imechukua maana nyingine ya kwamba ni siku ya wapendanao na hata kwa wasio wanandoa, bali mradi wanapendana, kitu ambacho ni kinyume cha malengo ya mfiadini Mtume Padri Valentine aliyetaka vijana wafunge ndoa badala ya kushiriki ngono nje ya ndoa. Mtazamo wa tatu na ambao ni maarufu ni kuwa asili yake ni sherehe ya kipagani iliyoanza Roma, ikaingia kuwa ya kidini na sasa imekuwa ikitumika kama ni msimu wa kufanya biashara huria, ambapo biashara za vyakula na mapambo ya maua, dhahabu na vyakula kama chokleti huuza sana. Warumi wa kale walisherehekea siku ya tarehe 13, 14 na 15 kwa matambiko mbalimbali yenye lengo la kutafuta uzazi kwa jina la siku ya Lupercalia. Wanyama wa kila aina walichinjwa, ambapo vijana wa kiume walijitakaza damu zao na kubeba mkia ya wanyama hao huku wakiwa uchi na kufukuzana na wasichana huku wakiwapiga migongoni kwa lengo la kukuza urutuba wa uzazi. Warumi hao waliamini kuwa muasisi wa mji wa Roma anaitwa Romulus siku moja alinyonyeshwa na mbwa mwitu na ndipo akawa mwenye hekima na ushujaa. Ukristo ulipoingia Roma, polepole sherehe hizi ziliingia ndani ya mafundisho ya dini. Kwa mfano, yapo masimulizi kwamba Valentine alikuwa ni kasisi mnamo mwaka wa 197 baada ya kifo cha Yesu. Mji wa Intanama ujulikanao kwa sasa kama Terni, Kasisi huyo aliuliwa na viongozi wa kijamii baada ya muda mfupi kutokana na imani yake ya Kikristo. Inaaminika alikufa siku ya Februari 14. Utaratibu wa kutumiana kadi za mapenzi ulianza rasmi mwaka 1947 jijini London wakati shughuli za uchapishaji ziliporahisishwa. Kufikia mwaka wa 1980, makampuni ya madini na biashara nyinginezo yalianza kuziteka nyara sherehe za Valentine kwa kuhamasisha watu kununua bidhaa zao. Leo hii, siku ya Valentine ni siku kuu haswa kwa wanawake, huku wanaume wengi wakijaribu mbinu zote kukwepa kwa kudai kuwa siku hiyo wanahudhuria kongamano la wanaume maarufu kama Men's Conference.